Mimi nimeona ya kwamba Gen Z wako na matatizo mengi sana, na tatizo ambalo linawazidi kabisa ni tatizo la kutopata kazi. Unakuta ya kwamba watoto wetu kweli wamesoma, lakini hakuna kazi. Na mimi najua ya kwamba tulifanya ugatuzi ama devolution, na devolution hakuna county yoyote ambayo inapewa chini ya 6 billion Kenya shillings. Kwa hivyo hata county governments tunafaa sasa hivi tuanze kufikiria vile tutaweza kuwa na kampuni ama manufacturing huku kwenye counties ili tuhakikishe ya kwamba pia sisi tunaweza kuunga serikali ya national government kwa kutengeneza employment opportunities. Maanake unakuta watoto hawa wakisoma kama hawa wenye tumekuja kutembelea leo, kesho wataenda university, alafu wakuja kule nje wakute ya kwamba hakuna kazi. Na watu wengi wanaenda pale Nairobi, lakini Nairobi kuko flooded already na hakuna employment opportunities. Kwa hivyo manake serikali za county ziko na pesa, wahakikishe ya kwamba hapa mashinani tunafanya manufacturing ili tukue na value addition, ili watoto wetu wakimaliza shule wapate kazi. Na mimi niulize county governments, watu waanze kujipanga, wanajua database ambayo labda hapa watoto watakuwa wakitransition kutoka form 4 level kwenda TVET, kwenda diploma na kwenda university. Wakuwe wakipanga how many employment opportunities watakuwa wanaweza kutengeneza ili watoto hapa Kirinyaga County wapate kazi. I'm just requesting and calling upon other leaders to ensure that they engage in activities that are impactful to the young people, so that we bridge the gap of the young people feeling left behind by the leaders that they elect, because these candidates will be voters in 2027. And for us to be able to walk a journey with Gen Z, we have to start that conversation right now. They have to feel part and parcel of the leadership process, and they have to also feel engaged, and they also have to see the benefit of having leaders who care about their needs. Oh, yeah. Nataka pia niseme ya kwamba nashukuru Rais, manake mwanzo aliitikia mwito wa vijana wetu na pia wa Wakenya na kuhakikisha kwamba hakusaini ile finance bill, manake inaonyesha kwamba ni rais ambaye anasikiza. Na mimi kama msimamizi wa kike Kirinyaga, mimi nilikuwa nimepiga no, manake nilikuwa nimewasikiza watu wangu na nilijua ya kwamba watu wangu wanaumia. Na akizungumza na vijana leo, nataka nimpongeze, manake ameonyesha ya kwamba ame take the first step ya kusikiza. Manake kiongozi yeyote lazima asikize watu wake, manake tunasema ya kwamba supreme power belongs to the people, ama sovereignty ambayo tuko nayo kama Kenya iko mikononi mwa watu wa Kenya. Na mimi namuomba rais akimaliza kuzungumza ahakikishe ya kwamba anachukua hatua. Kama kuna mawaziri ambao hawafanyi kazi vile ambavyo inatakikana, waonyeshwe mlango waende nyumbani, manake kuna watu ambao wamehitimu na wanaweza kufanya hiyo kazi ambao wao wameshindwa. Manake haiwezi kuwa ya kwamba Wakenya wanaumia. Tumechukua usukani, sisi tuliwaambilia ya kwamba tutawapa ama tutawaletea maendeleo, lakini bado Wakenya wanazidi kuangamia. Manake unakuta kuna ile tunaita budgeted corruption, na tunajua hizi ministries, sisi tunataka pesa ya taxpayer ifikie Wanjiku, manake yeye ndio analipa hiyo pesa na hiyo pesa ni ya Wanjiku. Yaani kama ministry imepewa kazi, hakikisha kwamba hapa mashinani hiyo pesa inasikika na watu kama wa Kirinyaga County. Manake watu hawana shida kulipa ushuru, watu wana matatizo, manake ukienda hospitali zetu hakuna madawa, ukikuja barabara hakuna barabara, ukikuja shule walimu hata hawajalipwa, madaktari hawajalipwa. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba rais hata akizungumza na vijana wetu, yale matakwa ambao vijana waliomba, pia hakikisha kwamba he's taking action ili Wakenya waweze at least kukuwa na relief kidogo. Fikiri itakuwa kweli tumekosea Wakenya heshima tukiwa ya kwamba kama wabunge ama state officers tunataka kuongezwa mshahara, maanake tunajua hata walimu wetu wa JSS hawajalipwa. Tunajua kwamba madaktari, clinical officers pia kuna matatizo mengi sana nchini. Kwa hivyo kama eti tutaketi tuseme ya kwamba tunataka kuongezwa mshahara, itakuwa ni makosa sana. Na niseme ya kwamba mimi hakuna mshahara ambao nataka niongezewe. Mwanzo nataka tuendeleze Kenya, mwanzo nataka Wakenya wanufaike, na mimi ninasema what we should be talking about sasa hivi ni kwamba tuta reduce salaries za state officers ambao wanapata pesa nyingi zaidi, ili tuhakikishe kwamba wale watu ambao wanafanya kazi ya manufaa huku mashinani kama walimu wetu, madaktari wetu na wengineo pia wanaweza kupata mishahara yao, na pia tunaweza kuhakikisha kwamba hiyo pesa Tunapunguza mzigo wa Wakenya ama taxpayers. University of Nairobi. Na kama kuna kitu inafanya nifurahie ni shule yenu iko na potential kubwa sana. Mheshimiwa Mathenge, unajua amechaguliwa huku 3 terms. Yeye ndio one of the pioneer MCAs. Alafu next time voter akwambie wewe tulia, tumeona utufanyie kazi, si ndio? So that means that you guys have the potential to go anywhere you want. Na mimi huwa naambia young people Mathenge kule University of Nairobi, juu huko ndio nilienda nikasoma sheria. Ingawa alikuwa fourth year nikiwa first year. Lakini kuna mtu niliona akidance goga tena. Na ni huyu hapa. Kwa hivyo kuna wenye wako TikTok. Kuna mtu niliona akidance goga tena. Na ni huyu hapa. Kwa hivyo kuna wenye wako TikTok. Hata sisi tukikalia tulikuwa tunauziwa uoga, tunaambiwa oh, sijui unajua Alliance tunasikianga wanakuanga na Kamwa Kenya. Labda hata nyinyi hapa mnafikiria Kabare kulikuwa na Kamwa Kenya. Hatukuwa nayo. Ni kutia bidii. I believe and I trust. Kama kuna shule naaminia, eh? Nikiamwadi msini let down. Sawa sawa. Na hiyo ni kagirira kama mbũri kiriba nĩ ũndũ nĩ kwauraga ndiko gwitũ. You must remember where you come from. You must think beyond this area. You must think beyond where you come from and how you have seen your parents. Hope of your family's future. Fikiria about to change narrative ya kwenu. You know, vile maybe watu wanaonanga hao watu hata hakuna vile wanaweza hata any decision in life. Ndio mtu akikwambia tuende hapa, ukumbuke wewe ukienda ukule mandazi, kesho wewe ndio utaumia. You know, and you'll go to university. Na university ama colleges kuna maneno mingi sana huko. Kuna sherehe mingi inakuanga party after party huko haziishangi. But for privilege. Akikwambia usiende class, 4 years later there are some students that when I was graduating hawaku graduate because hawakukuwa shule. So hawaku meet minimum requirements ya kugraduate. Alafu mzazi wako, imagine come from, don't fall into peer pressure. Kama mwenye niliona akifanya godha godha challenge si mbaya, juu hiyo ni dance, si ndio? Lakini usitikie kuingilia zile vitu mbaya zenye watu wanaofa ama the world offers, because from here you will come to the world and maisha ni ngumu huko nje. Life ni ngumu sana. Ule mwenye atakuwa the best girl nitampea 10,000, the best boy 10,000, na nitakuja hapa ili niweze kuwapea word of encouragement before you sit for your KCSE exams. Sasa leo nimekuja na two young
Kwa hivyo sitaongea sana, kitu tu yenye nitaadisia kwa chenye Mhesh amesema ni tuko able differently. Kuna wenye wataenda university kufanya degree mtu tu anafunzangwa the managerial part. Kuna wenye wataenda TVET.
Nafanya kwa ofisa huyu. You can see we are branded Tupange Kesho. Can you see? Yes, this is a program where Mheshimiwa started it for the purpose of one, encouraging young people, mentoring young people in education. Na wenye wako nje bado kuna hayuko mbunge leo. Ako wapi? Ako hapa juu anajua nyinyi ndio wabunge wa kesho, si ni kweli? Nyinyi ndio viongozi wa kesho kama venye principal alikuwa amesema. So this is an opportunity you have been given. Aki, mtu don't miss it. Usimiss. Tuko pamoja. Naona hata kuna wengine.